Anasema ma la tajibu fihi zaka, mali ambazo hazitolewi zaka. Amesema nne ambazo zinatolewa zaka, sasa anataja zile ambazo hazitolewi zaka. Ma la tajibu fihi zaka, mali ambazo hazitolewi zaka. Anasema la tajibu zakatu fi duri sukuna, hazitolewi zaka nyumba za kuishi. Nyumba yako ya kuishi hata ujenge na mabilioni, madhali hiyo nyumba unaishi wewe humo ndani, haitolewi zaka. Sawa? Duru sukuna, nyumba za makazi, wewe unaishi ndani, haitolewi zaka. Wathiabe, na nguo, hata kama umezinunua ni ghali namna gani na zinazungukwa na miaka tu humo ndani, hazitolewi zaka. Wa athathi lmanzili, na vifaa vya nyumbani, furniture zile hazitolewi zaka. Wadawabi rukubi, na wanyama wanaotumika kwa ajili ya usafiri. Zamani ilikuwa farasi, punda, ngamia, sawa. Leo ni maviete manini, hata ununue bilioni 1, madhali hicho ni chombo chako cha usafiri, zaka hakuna. Sawa. Mimi nilikuwa na swaiba wangu mmoja alikuwa na kuruza lake, sijui alinunua milioni 150 wakati ule. Anasema, shekhe, hapa imekaa hela nyingi, sio sinatakiwa nitolee zaka hii? Anamwambia hapana. Anasema mimi naona hapa kama kuna hela nyingi sana hapa. Naambia dawabu rukub, nyama unayempanda, yani ni kwa ajili ya usafiri wako, huyo atolewe zaka. Kwa hiyo leo ni magari, wewe hata kama una magari manne matano mle ndani, madhali ni ya kupanda tu, yanakupeleka safari zako na kurudi, hii haitolewi zaka. Nyumba ya kuishi haitolewi zaka. Magari ya usafiri wako mwenyewe hayatolewi zaka. Wasilahi alistimali wal awani, na silaha ambayo mtu anaitumia haitolewi zaka, hata kama umeinunua ghali haitolewi zaka. Wal awani allati lam takun min adh-dhahabi au fidda, sawa na vyombo ambavyo si dhahabu wala fedha, navyo vile vile havitolewi zaka. Sawa. Lakini wewe kama una kikombe chako umekiweka kwenye kabati lako, ni kikombe cha dhahabu umekiweka kwenye kabati tu, ukitumia wala nini, hichi utakitolea zaka, kwa sababu hii ni nini? Ni dhahabu au ni fedha. Kuna watu wana makombe, wananunua kombe na limetengenezwa kwa fedha, sawa. Au watu wanaopata medali zile za dhahabu au za fedha, zile zote zinatolewa zaka. Kila mwaka ukipinduka utatolea zaka. Kila mwaka ukipinduka utatolea zaka. Usiseme mimi nishatoa ile mara ya kwanza. Kila unavyopinduka zaka na yenyewe ipo, utaitolea zaka. Vyombo vyovyote vile vya ndani viwe na thamani itakavyokuwa, madhali sio dhahabu wala sio fedha, nayo haitolewi zaka. Anasema wala tajibu fil hulli almubah, na vile vile katika madhehebu ya Imamu Shafi haitolewi zaka katika mapambo ya mwanamke almubah, yanayoruhusiwa yao ya dhahabu au fedha. Madhali mwanamke ni mapambo yake mwenyewe anavaa, amenunua kwa ajili ya mapambo, hii haitolewi zaka katika madhehebu ya Imam Shafi. Madhehebu nyingine wanatolea zaka mapambo, lakini kwenye madhehebu ya Imam Shafi hakuna kutoa zaka kwenye mapambo, isipokuwa ikiwa mwanamke amenunua dhahabu au fedha, si haja yake pambo, haja yake ni akiba.
kwamba mimi siwezi kukaa na pesa na pesa zangu sitaki kupeleka benki. Kwa hiyo anaenda ananunua mkufu au bangili au hereni, si kwa nia ya kuvaa, ni kwa nia ya kutunza pesa. Hii atatolea zaka, hii atatolea zaka. Lakini mapambo kwa madhehebu ya Imam Shafi hata yafikie kiwango yapite, yani yaanzie gramu 85 na kuendelea, hayatolewi zaka. Wala fil alati sinaiya, wala mashine za viwanda. Alati sinaiya, mashine zozote za viwanda hazitolewi zaka. Sawa? Kwa hiyo utajumuisha humo na matrekta, ni mashine zile. Mashine umenunua, umezifunga kiwandani mwako, kwenye kiwanda chako. Hizi mashine huwezi kusema pigeni thamani ya hizi mashine ili tuzitolee zaka. Mashine ukifunga zinafanya kazi, huwezi kutolea zaka. Na vile vile unaona maroli yanahesabika kama mashine, yaani maroli yale yanayotumika kusafirisha bidhaa. Roli kama roli halitolewi zaka, linahesabika kama mashine. Sisi tumeelewana? Kitakachotolewa zaka ni ule uzalishaji, kile kinachozalishwa na zile mashine ndio kitakachotolewa zaka, ile bidhaa. Wa kutubil ilmi, na vitabu vya elimu havitolewi zaka. Wa kutubul ilmi in lam takun litijara, ikiwa hivyo vitabu mtu afanyii biashara, sawa. Lakini kama wewe duka lako ni kwa ajili ya vitabu, hii ni biashara, hautoi kwa sababu ni vitabu, unatoa kwa sababu ni biashara. Narudia hapo katika mali ambazo hazitolewi zaka. Anasema la tajibu zakatu fi duri sukna, hazitolewi zaka nyumba za kuishi. Lakini nyumba yoyote ile uliyoijenga au kiwanja chochote kile ulichokinunua, lakini nia yako ni biashara, haingii hapa kwenye nyumba za kuishi. Yaani wewe kama unajenga nyumba unauza, unajenga unauza, unajenga unauza, hiyo ni biashara. Hii utatolea zaka. Wewe unanunua ardhi unakata viwanja kwa ajili ya kuuza, utatolea zaka. Lakini umejenga nyumba kwa ajili ya kuishi, hii haina zaka. Si tumeelewana? Nyumba yako mwenyewe haina zaka. Leo serikali sina kodi ya majengo, si kuna kodi ya majengo? Kwenye sheria ya Kiislamu nyumba anayekaa mtu haina malipo ya zaka, madhali mtu mwenyewe anaishi humo ndani. Wathiabi, na nguo, nguo hazina zaka. Wa athathi almanzili, na fenicha za ndani hazitolewi zaka. Wadawabi rukubi, na mnyama unamtumia kwa ajili kama usafiri, leo tumesema ni magari. Wasilahi istimali, na silaha ambayo mtu anaitumia mwenyewe kwa ajili ya self defense haitolewi zaka. Sawa. Wal awani allati lam takun min adh-dhahabi au al-fidda, na vyombo vingine vyovyote vile ambavyo havitokani na dhahabu au fedha, hivi havina zaka, havina zaka. Lakini mtu kwenye nyumba yake kaweka kitasa ni dhahabu, hii atatolea zaka. Ifike ni swabu tu atatolea zaka.
Au kanunua kisu cha mapambo cha dhahabu kakiweka pale sitting room, lakini dhahabu, atatolea zaka. Sawa. Wala tajibu fil hulli almubah, na vile vile hailazimiki kutolea zaka mapambo ambayo ni mubah, yaliyoruhusiwa. Mapambo yote yaliyoruhusiwa, madhali sio dhahabu au fedha, hayatolewi zaka. Wala fi alati sinaiya, wala mashine za uzalishaji hazitolewi zaka. Mashine zozote za uzalishaji hazitolewi zaka. Wa kutubul ilmi, na vitabu vya elimu, in lam takun litijara, ikiwa hizo mashine na vitabu ukuleta kwa ajili ya biashara. Sasa hapa kuna tofauti. Kuna mtu analeta maroli na mabasi kwa ajili ya kuuza, hii ni biashara, atatolea zaka. Sawa? Au wewe biashara yako ni kuuza injini. Pamoja tumesema kwamba mashine hazitolewi zaka, lakini wewe madhali unauza utatoa zaka ya biashara. Ile ambayo itolewi zaka ni mashine wewe umeifunga kiwandani, umenunua mashine umefunga, ni kiwanda inazalisha, hii haitolewi zaka. Au umenunua basi au roli kwa ajili ya kusafirisha. Sasa hili basi huwezi kusema unaitolea zaka. Si tumeelewa? Wewe umeshatolea zaka pesa ulioenda kununulia hilo basi, sawa? Na pesa zitakazokuwa zinakusanywa na hili basi, ikifika mwaka, kuna mtu mmoja akaniambia, hawa wafanyabiashara wa malori na mabasi hawa kwa mtindo unaoniambia shehe, watakuwa walipi zaka. Manake hawa mabwana hawa kila hela inavyoongezeka kidogo tu, haijafika mwaka kaenda kuchukua gari nyingine kaweka, haijafika mwaka kaenda kuchukua gari nyingine, analipa, kwa sababu hii ulioinunua utahesabu hapa wakati umeitoa. Si imefika hela ya wewe kwenda kununua gari na mwaka bado umeichukua umeenda kununua gari, utaipigia hesabu hii wakati mwaka unazunguka na hii imo. Sijui tumeelewana? Na hii imo kwamba hii pesa nimeitoa tarehe kadhaa mwezi kadhaa, naenda kununua gari, ni basi au ni roli. Sasa linakuja linafanya kazi. Hii hela ulionunulia utaijumuisha kwenye hesabu zako. Kwa hiyo huwezi kukimbia, huwezi kukimbia. Na tukisoma kwenye mutawalati, kwenye vitabu vikubwa kule, tutakuja kuona kwamba kuna watu wengine anaona kwamba karibia zaka ifike, anapunguza, anatoa ili mradi isifikie yeye atoe zaka. Hivi kunaitwa kukimbia kutoa zaka, kunaitwa kukimbia kutoa zaka. Sasa na huku kuna somo lake maalum.